Mambo yako, ufaulu katika mambo yako. Yapo mengi, lakini angalau kwa sehemu andika: toa sadaka na fungu la kumi kwa uaminifu, alafu usiache. Toa sadaka kwa uaminifu. Toa sadaka na zaka kwa uaminifu, alafu usiache. Tunaposema uaminifu, unajua kupata vipato tumetofautiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vipato tumetofautiana. Kwa hiyo kadri Mungu anavyokubariki, hakikisha unatoa sadaka na zaka kwa uaminifu. Na Mungu jambo hili yuko makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu jambo hili yuko makini sana. Wakati tunasikia habari za Adam na Hawa, wakati wanasema, tunaposoma maandiko, najua unaweza niliona hata watu wengi walikuwa wanazungumza kauli hiyo. Adam na Hawa, Mungu aliwaambia matunda yote katika bustani hii yote mwaweza kula, isipokuwa mti wa mema na mabaya msile. Si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Matunda yote Mungu akawaruhusu wale, isipokuwa mti wa mema na mabaya wasile. Kwa sababu ya tamaa ya macho, Hawa akajaribiwa kwa kudanganywa na nyoka, akachuma akala na akampa mmewe pia. Tunaona dhambi ikaingia dunia nzima. Ukijiuliza, unaona watu wengi wanasema kwa nini hawa watu walituingiza kwenye hatia namna hii wakati Mungu amewapa matunda yote mpaka wakala waliokatazwa? Si ndio watu tunashangaa namna hiyo? Kweche watu hawa. Lakini kumbe ndivyo ilivyo. Watu wanavunja kanuni ya Mungu. Mungu anasema katika 10 moja ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Moja katika 10 ile yani moja ya 10 ni ya Bwana. Lakini watu wanakula. Bwana Yesu atusaidie. Watu wanakuwa sio waaminifu. Sasa Biblia inasema usimpe nafasi Ibilisi. Shetani akipata nafasi anaitumia. Unaweza ukarahisisha, lakini shetani akipata nafasi anaitumia hiyo hiyo. Unaweza ukapishana na Mungu vitu vidogo vidogo tu. Zaka, sadaka na uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa mimi nakusihi tunapomalizia semina hii, kichwa hiki kinachomalizia cha 7, toa sadaka na fungu la 10 kwa uaminifu, tena usiache. Kuna watu wanatoa, naweza katoa tena kaacha, naweza katoa mimi nakatumia. Toa kwa uaminifu tena usiache. Amen.